Gen Men. Let's go! Do it for the many.
JP Morgan Chase ni benki kubwa zaidi nchini Marekani na pia ni benki inayoshika nafasi ya kwanza kwa ukubwa ulimwenguni according to market capitalization, ikiwa na thamani ya dola bilioni 368.78. Benki hii mwezi Septemba tarehe 10 ya mwaka 2022 ilitangaza kusitisha kufanya kazi na rapper KANYE West kama sehemu tu ya kuungana na makampuni mbalimbali ambayo yalivunja mkataba wa ushirikiano na msanii huyo kama sehemu ya kumpinga kwa kutoa kauli tata na za chuki dhidi ya Wayahudi, ambapo benki hii iliachia official statement Twitter kumwomba rapper huyo kuondosha fedha zote ambazo alikuwa ameziweka kwenye benki hiyo, huku ikiwekwa wazi kuwa si tu fedha bali usitishwaji wa ushirikiano wa kifedha kati ya benki hiyo na KANYE West kupitia kampuni yake ya Yeezy LLC, ambapo walitoa muda hadi Novemba 21 awe amehamisha fedha zake zote toka kwenye benki hiyo. Kabla ya hapo, KANYE tayari alikuwa amekwisha kuishutumu benki hiyo kwa uendeshaji mbovu, na hata mwezi Oktoba tarehe 12 kwa mwaka wa 2022 alipozungumza na waandishi wa habari, KANYE West alisema kuwa hana tatizo kama amekuwa cancelled na benki, huu ni muda wa kuifuata njia yake, na kuwa yeye ndiye aliyekuwa tajiri pekee mtu mweusi kwenye historia ya Marekani kwa kuhifadhi kiasi kikubwa cha fedha kwenye benki hiyo ya JP Morgan, takriban dola milioni 140 sana bilioni 327 za Kitanzania. Hiyo ilikuwa ni kwa mwaka 2022. Sasa taarifa mpya za sasa kuhusu benki hii ni kuwa inashutumiwa na kujihusisha na shughuli za usafirishaji wa watoto wadogo na masuala ya unyanyasaji wa kingono kupitia aliyekuwa mmoja wa viongozi wa juu kabisa katika benki hiyo aitwaye Jess Stanley, kutokana na kunaswa kwa emails takriban 1000 ambazo zimedaiwa kuwa kiongozi huyo alikuwa akiwasiliana na moja ya watu aitwaye Jeffrey Epstein, ambaye enza uhai wake akiwa kama finance. Mtu huyo alikuwa akiandamwa na makosa ya unyanyasaji wa watoto wadogo, akiwemo mtoto wake mwenyewe kumzaa kingono mpaka umauti unamkuta mwaka 2019. Jesse Stanley alihudumu kama kiongozi wa juu kwenye benki hii ya JP Morgan Chase kwa miaka 15 huku akishirikiana na Jeffrey kwenye masuala ya kifedha na baadaye akawa CEO wa Barclays kisha kujiuzuru mwaka 2021 kutokana na dosari aliloingia kwa mshirika wake kuhusishwa na kesi hizi za unyanyasaji wa kingono, licha kuwa yeye hakufunguliwa mashtaka yoyote katika kipindi cha nyuma. Na sasa imedaiwa emails walizokuwa wakiwasiliana na Jeffrey zinadaiwa ni za mwaka 2008 mpaka mwaka 2012, huku pia zikiwemo picha za watoto wadogo wa kike wakiwa watupu. Kinachofanya benki hii kuhusishwa kwenye mashtaka mapya yaliyofunguliwa tangu mwezi Disemba mwaka wa 2022 hadi mwaka jana, na sasa kuchukua nafasi wiki hii siku ya Jumatano, ni kuwa benki hiyo ya JP Morgan Chase ni kutokana na mahusiano ya karibu kati ya aliyekuwa kiongoza benki hiyo Stanley na mtu aliyekuwa akiandamwa na makosa husika ambaye kwa sasa ni marehemu, na kuwa benki hiyo ilikuwa ikitambua bayana juu ya masuala ya usafirishwaji watoto wadogo, yani human trafficking, na unyanyasaji wa kingono kutokana na emails 1000 zilizopatikana baina ya watu hawa wawili zilitumika kupitia kwenye email ya benki husika ya JP Morgan. Hivyo kupitia serikali ya Marekani huko Virgin wameweza kuihusisha moja kwa moja benki hii kwenye msala wote. Wengi wanadai kuwa hii ni kama kwa kumhusisha rapper KANYE West juu ya kile alichofanyiwa na makampuni yote iliyomtema kwa mwaka 2022 mwishoni, huku benki hii ikiwa ni ya tatu kupatwa na dosari hasa kwa brandi yake kuweza kuchafuliwa baada tu ya makampuni kama ya mavazi ya Balenciaga kupondwa kwa kuchapisha matangazo yaliyoonyesha watoto wadogo wakipromote bidhaa za ngono, na pia Adidas ambao wao wamekwisha kuweka wazi kuwa wamepoteza dola bilioni 1 huku wakitegemea pia kupata hasara zaidi baada tu ya kusitisha ama kumtema rapper KANYE West kwenye ushirikiano wa kibiashara kupitia brandi yake ya Yeezy. Hii hapa ni SnS Management.